So welcome my subscribers. Leo hii ninataka tupige story kidogo na ni kuhusiana na masuala yale yale ya ufugaji. Sasa hapa nimesafiri kidogo tofauti na lile eneo ambalo huwa nachukua videos kuhusiana na ufugaji. Pale ni kwangu. Leo hii nimekuja kwa nyumbani kwa wazazi wangu, nyumba ya ambapo mimi nimekulia. Sasa mwaka jana my dad alinitembelea, alikuja kwangu. Mimi nilikuwa na passion ya kufuga since hata kipindi ambacho nipo nyumbani nilikuwa nikirudi na najaribu kukea kuku wale wa kienyeji wachache waliokuwepo, something like that. Sasa nilipokuwa kwangu nika implement process ya ufugaji. Sasa mzee alikuja kunitembelea pale, akapenda kile kitu, akapenda. Nakumbuka alisema nitakwenda kufanya, na mimi nitaenda kufanya. Little about my father, ni mfugaji, yeye ni mfugaji. Sasa anafanya mambo ya ng'ombe, anafuga ng'ombe, anafuga nguruwe, lakini huko kwetu kitu ambacho hawajakipa uzito sana ni ufugaji wa kuku. Something like no one care chicken. Yani hakuna mtu ambayo anaona kama kwenye kuku labda kunaweza kukawa kuna pesa. Still nowadays market ya kuku imefunguka sana, maeneo mengi sana wanafuga kuku, lakini kwa njia za kisasa, lakini hapa kwetu, hapa kijijini bado hawajafunguka. Na sio kwamba ni kijijini sana, ni sehemu ambayo kibiashara imekaa bado ipo standard, ina standard nzuri kabisa tena kwa ufugaji wa kuku. Kuku wanauzika vizuri kabisa, lakini sio watu wengi wameingia kwenye hii fursa. Kwa hiyo in such mzee alivyoona vile akasema okay, ninaweza nikaenda nikajaribu kufanya hii issue. So talking now, amefanya and I'm so surprised. Yani nimeshangazwa na namna ambavyo ame master kufanya, sababu since way back tokeaje kule mimi sijaja. Kwa tu nikiongea naye kwenye simu ananiambia tu kwamba kitu fulani kipoje, unaagizaje vifaranga, nilikuwa vyote namuelekeza. Sijui kuku wangu wanaumwa kitu fulani, nilikuwa namwambia hapo fanya 1 2 3 sijui nini nini hivyo hivyo. Leo nimekuja, nimefika hapa, nimekutana na surprise ya kitu ambacho anakifanya. Sasa wewe mtazamaji wangu, subscribers wangu, ninataka nikupitishe ambavyo mzee ameweza kumaster and so what you will gain, utapata energy ya kwamba okay, you can start. Na soko lipo vizuri, ana soko vizuri kabisa, is doing that, so let's get started. Na kama huja subscribe, fanya kusubscribe, na kama ni mara ya kwanza unaona hii video basi subscribe. Hapa tunazungumza mambo ya ufugaji, tunazungumza tiba za ufugaji, tunazungumza fursa za ufugaji hasa wa kuku. Tumejikita hasa kwenye kuku kwa sababu hicho ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Tukianzia hapa, nipo ndani ya banda ili banda la ng'ombe, ili zizi tunaita huku kwetu. Unaona huu mti, unaweza ukaona huu mti ni wa kitambo sana. Huu mti hapa, kipindi hicho likuwepo banda hapa. I think kuna eneo moja Faza alikuwa amenunua akapeleka huko ng'ombe wake. Kwa hiyo kipande cha hapa katikati miaka kama minne mitatu hapa nyumbani palikuwaga hawakai ng'ombe hapa, walikuwaga wanakaga huko mashambani huko. Sasa hivi naona amewarudisha ng'ombe, lakini what I'm so surprised, idadi ya ng'ombe ambao anawafuga. Lete nije kwa huku nje ili uzoom vizuri kabisa. Idadi ya ng'ombe ambao wanawafuga ni wachache compared na zamani. Zamani alikuwa na uwezo, sijajua Ngoja nikipiga naye story nitajaribu kumtania, vipi mzee, umeshafulia nini? Kwa sababu zamani humu wanakaa ng'ombe hawa watakuwa sijawaona actually, lakini najua ni idadi ndogo ya ng'ombe anawafuga. So hapa humu ndo tumekulia hapa. Hapa banda lilikuwa zamani linafika mpaka huku, sasa hivi amelisqueeze. Hapa hili linakuwaga ni shimo la kuweka mbolea humu. Mbolea ukitoa humu, aya, hichi kinyesi kinakaa hapa. And then nakumbuka enzi hizo tulikuwaga tunaenda, inakuja hapa trekta inabeba inaenda inamwaga shambani, unamwaga kwenye mahindi humu. Ukimwaga mahindi basi yanakuwa yamependeza vizuri sana. Sema huku wanalima mahindi na so this sana sana ni mahindi, kilimo cha mahindi, lakini wanatumia mbolea nyingi sana so board, tofauti na kule ambako mimi nipo mbolea zinatumika kidogo. Kwa naweza nikasema kwamba ardhi ya huku like imeharibika. So let get in humu ndani kwenye mabanda aliyotengeneza huyu mzee. Let me pass somewhere. Nitakuwa nizunguke huku. Okay. And hapa kuna mbwa. Pana mbwa wengi sana. Sasa nakumbuka hawa jamaa hawa, wakati nafika hapa wananipigia kelele kama hawanijui. Kizazi cha hawa mbwa ni, wakati mimi nipo mdogo kuna sehemu nilienda nilionaga watoto wa mbwa, basi nikachukua nikaondoka naye. So here you see kuku huyu anaonekana kabisa ni kagonjwa haka. Huyu hapa ana ugonjwa, that is what ni nini hiki, kama kokodiosisi fulani hivi, kwa kama anapiga kinyesi hivi. So first of all, mzee ametengeneza mabanda yapo open sana kama hivyo unavyoona kwamba, na ubaya wa hili eneo lina baridi sana. So ona this distance, afu pia distance ni kubwa, afu pia hizi ni mbao zimeacha some gaps here, bado hizi zinapitisha hewa. So maybe hizi mbao zingebanana mpaka zingefika eneo fulani, distance fulani hii hapa hii, kutokana na kwamba hili eneo lina baridi sana, kwa hiyo kuzuia mafua kwa hawa kuku inakuwa ni ngumu. Hili banda la kwanza lililotengeneza hili, na ameniambia kwamba hawa anawauza. Ana kuku wake wa kienyeji hawa, amewatupa kabisa huyu mzee, hataki kabisa kuwaona hawa. Hawa anawaacha tu wanalala tu huku nje. Hawa hajawapa intention yoyote ile. Yeye jicho lake na hisi lipo hapa. So far another thing, amekata kopo, ameweka maji humo. And so what I see here ni kama vile maji hayabadilishwi, yanachafuka sana. Nimependa hii idea hii hapa hii, and I will take this. Hii ni tile la gari, I think so. Ngoja niingie humu ndani kama hajafunga mlango. Unaenda wapi? Nje. Hili ni gurudumu hili, tairi la gari hili. Hili hapa unaona amelikata katikati, amelipasua katikati. Humu ameweka pumba, amelipasua katikati. Hapa ameweka something kama proud hivi. Hafu huku, yes, it's good. Ni Hii nimependa hii, nitaichukua hii. Hii hapa. Kata hivi, humu unakuwa unaweka chakula. Hii ya kawaida tu wanatengeneza. So nimeona sehemu nyingi. Hili pale ameweka sehemu ambazo kuku wanaweza wakalala humu pembeni mote humu. Ukiona kama hivi hapa ameweka hili banda. Humu ameweka ngazi fulani ambazo kuku wanaonekana wanalala humu. It's so good idea, lakini hapa chini kuna somewhere kama vile hapajapigwa floor vizuri, lakini it's good. Kuku wanakula humu safi kabisa, yani for aeration, kwa hewa. This ili banda ni best. Kama ingekuwa maeneo yangu yale kidogo, at least kule kuna joto, huku kuna baridi. And so next, let's jump into this. Kuku wake wa kienyeji. Haya, nimependa pia hizi jiko. No, fundi amezitengeneza, zipo vizuri. Umeona hii bati imekatwa, manake hapa ukiweka mkaa wako humu ndani ni mkaa mwingi unaingia, afu unachelewa kuisha. Is good. Unaona hii imekaa vizuri. So here ana banda ambalo the same mechanism to that one, to that one. Tumekuja hapa na Mrs. mtaalamu wangu huyu hapa, mke wangu wana KingoFarm. So far eti kuku yule pale, nitaka niwaambie subscriber wangu hapa, kuku huyu ana ugonjwa gani? Nimeona kuna kuku mmoja yupo maeneo, kiko wapi kile kikuku? Nikiona hapa kwenye hii Christmas tree. So when enjoying Christmas, huu mti ulikuwa mdogo sana, ila umekuwa muda mrefu, sababu since way back nimekuwa nikiuona hapa muda mrefu. Huyu hapa, huyu anaumwa nini? Huyu kwanza ni wa kienyeji
Huyu wa kienyeji.
wa kienyeji. This might be coccidiosis.
Anaharisha.
Analisha mwenyewe, nimeona kuna sehemu ile alitaka kama kuna nini. So let proceed.
Sasa hapo akiweka ile Cock B3, Cock B3.
Ehe, mtaalamu anawaambia kwamba dawa ya yule kuku ni, waambie subscriber wangu. Dawa gani? Ni dawa gani?
Cock B3.
Cock B3. Ninayo kule ipo. Hapa mzee, yani nimekuwa surprised kitu ambacho nimefeli hapa. Ilitakiwa nije na surprise ya madawa, kitu kama hicho. Very nice. So hili banda the same to that one, inafanana na lile pale, ila humu space kubwa sana, space kubwa sana vile vile tunavyosema proud nini, so sehemu za kulala nini, that nimependa pale. If ingekuwa ni sehemu ya kutaga kuku, nitampa hii idea kwa sababu yeye kuna sehemu yake ameweka kuku kwa ajili ya kutaga. Matumizi mazuri ya eneo ni kubwa, lakini yeye humu anawaweka kuku wagonjwa kwa mujibu wake wagonjwa. Sasa sijajua hawa wanapona, labda kwa sababu pia huaga tunawafundisha subscribers wetu, huwa tuna share idea na kuhusiana na magonjwa. Eti kuku gani humu ugonjwa exactly unauona? Mimi sijaona huyu.
Yule pale yule naisinzia.
Yuko wapi huyu hapa?
Amekanyaga.
Yeah, this one.
Na miguu yake membamba.
Hii tatizo ni nini?
Huyu atakuwa na mafua, maana hayo macho. Atakuwa na mafua, ukute atakuharisha.
Mafua. Lishe je?
Na lishe, huyu hata lishe huyu.
Lishe amekosa. Kuku
Mimi kwa kuku ninavyoona, ningenunua grower au starter hapo ndo wachanganya na pumba.
Ushauri ni kwamba hapa wangenunuliwa grower au grower wachanganywe na pumba. Ili eneo pumba ni gharama sana, na nitakwambia kwa nini pumba ni gharama. Debe moja shilingi ngapi hivi?
5,000.
Debe moja hapa ni 5,000. 5,000. Na mahesabu yake mzee, very smart. Sijajua hapa alikuwa anafanya mahesabu gani. Lete zoom in.
Kuku inatakiwa kutaki gharama sana huko.
Kuku ili eneo kuku nitakuwa pumba ni gharama sana. Kwa hiyo yani sometime kwa mimi ninavyoona is better ukanunua vyakula vya dukani.
Chakula cha
Ukawalisha vyakula vya dukani.
hapo pumba ya huku na chakula cha dukani mara 100 chakula cha dukani.
Ni bora ukawapa chakula
Lakini wenyewe wanataka kuwapa muda wote.
cha dukani. So hapa humu ndani kuna the same age chicken. Humu
Kwa sababu amesema kile kigunia 70,000 ya pumba kile kilichokuwa namuonyesha wewe ukasema 3,000, yeye akasema huko 70,000.
kigunia kimoja
Sasa ukinunua mfuko 82,000 mzee.
ni gharama, inakuwa bei kubwa.
Sawa.
Hapa ndo ameweka kama vile boulder. Boulder hii imejengewa moja kwa moja, ni box vifaranga 100 labda kitu kama hicho.
Nataka vifaranga 100 tu. Hapa 100 tu. Ngoja 100 sasa.
Hapa kuna mmoja ametoka bwana. We jamaa, unapenda maisha ya nje?
Hawa wanadonoa kingo.
Wanadonoa
Hawa kuku kuna hawa wanatakiwa chakula cha dukani. Kama wale tunaofuga nyumbani zamani.
kuku, wanadonoa. So
Kwenye kudonoa hapo kuna madini ambayo yapo kwenye kile chakula. Hata wewe ukisema kwa gesi uweke DCP unawakosa.
hii hapa.
Wanaendelea kudonoa.
So let move, let move. Njoo njoo tuwaonyeshe. Hii ndio nimependa zaidi. This one. Kwanza banda lina, yani nani inaingia safi kabisa. Hawa sasa kuku wake wakubwa hawa. Hawa wanataga. Hawa kuna baadhi wameanza kutaga hapa, wana afya safi kabisa hawa. Ukimwona jogoo kama huyu, jogoo huyu pale kwangu uweze ukapata KingoFarm jogoo kama hii, huyu anakuwa alishafanyiwa biashara muda mrefu sana, lakini naona mzee amekaza kumuuza.
Nataka kwa ajili ya kuwapamba.
So far huku sasa, huku unaona haya yote ni mabanda ya nguruwe, na hii ndio sababu niliyokuambia inafanya bei ya pumba iwe juu sana, kwa sababu hili eneo wanafuga sana nguruwe hawa hapa. Humu alikuwepo mmoja, I think amemuuza asubuhi. And hapa unaona hawa hapa wawili, hapa watatu wadogo wadogo, watatu wadogo wadogo, hapa wawili, hapa wawili wakubwa, so and so hapa. Hii biashara ni hii ni ya muda mrefu. Hapa mmoja, ili banda halina kabisa. Hawa kuku wake wa kienyeji ambao amewatelekeza. So that is today. And so moja ya kitu ambacho we are going to do here ni kuziba ile mianya, maybe sehemu nyingine bati hizi hapa chakavu. Nazitafutaga mimi hizi bati, lakini hapa naziona zipo tu hizi bati, most wanted sana kwangu. Yaani hizi tungekuwa tunaishi karibu na huyu mzee, zingekuwa hapa hazipo kabisa hizi. Huku wanazichezea tu, wameziweka hapa. Ukimuuliza hata zinasubiri kazi gani, zipo tu. Kwa hata ukisema tu nachukua, nakwambia tu wewe chukua tu. Banda lake ile kuku wake anasema wanataga ile, amelifunga muda wote ile, shindwa kuingia humu ndani mzee. Aisi kuna wajukuu zake hapa, wasije wakaona asije akawafanya waenjoy siku nzima. Alafu kama wanapenda kutoka nje, mimi napenda Mimi napenda sana kuku wawe wanatoka nje.
Wanapenda tena umri huu. Lakini hapa pangekaa vizuri hapa, ingekuwa mpaziba hapa pangekaa.
Hapa angepaziba wangekuwa wanatembea hivi. Unajua farming ya nani?
Alafu kuku wanapenda kudonoa pia michanga ile iliyoloa ile ina madini.
Mimi napenda, mimi binafsi KingoFarm
Au wamwage chokaa unda.
hatu au choka.
Unaona kuna madini unayakosa.
Hatupendi kuku sio hatuamini kuku kukaa sana ndani bandani. Penda kuku ana interact. Sasa Sasso, hawa ni Sasso. Ni Sasso. Kuna somewhere nimeona nilikuwaga ananiambiaga Sasso anaagiza hadi kuku 50. Nilikuwa nashangaa, nikawa najua huyu mzee atakuwa haagizi Sasso kutoka Silverland kwa sababu, lakini ni Sasso. Sasso. So let's call it a day. Subscribe kama bado hujafanya hivyo.